Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Simba kama Simba anachoimba sasa hivi hamna kitu. Wewe unaonaje?
Hamna, maneno sio ya kweli bwana. Simba najua ni Simba kapitiliza.
Anaimba ukuti ukuti.
Hamna, yani ni anaenda na muda unavoenda. Kwa hiyo anapiga ngoma ndekana watu wanavyohitaji na watu pia wanavyozipenda hizo ngoma. Ndio maana anapiga ngoma kali, wenyewe tunazipenda washabiki wake.
Simba.
Kabisa Diamond Platnumz Chibdenga 3D 3 Monde Bin Laden. Kabisa bro.
Kijana kutoka Tandale.
Kabisa kijana kutoka Tandale, mtu mmoja hivi fulani katufufua vijana, si unajua? Mpaka si wenyewe kuna muda tunatamani tuimbe, tuingie kwenye music, ila anazidi kutupa motisha, ndio maana tunazidi kupambana sisi japokuwa tunauzauza vinguo, ila tunatamani tuingie huko.
Unaweza kuniambia mwanamuziki Diamond Platnumz, sababu gani ambazo zinamfanya yeye aendelee kufanya vizuri zaidi kwenye game?
Mimi naamini ni watu ambao wanamsimamia Diamond Platnumz, ndio watu wanamsogeza kusogea mbele. Yeah.
Walisema kwamba jamaa domo kubwa huyu hawezi kufika popote huyu.
Hamna mwanangu, hamna.
Kwamba huyo domo hawezi kwenda popote huyo.
Unajua nini kipaji? Kipaji ni Mungu anakupa, unajua eh? Na Mondi kapewa kipaji na yani kakitumia. Ndio maana mpaka sasa hivi yuko mbali.
Anaenda mbali sana.
Anaenda mbali sana bado, yani mbali zaidi, yani zaidi ya hapa alipo.
Sema jamani, inasemekana kwamba hii kasi sio ya halali.
Hamna, ni yani Hamna msomo wa kubusti, yani vipaji tu.
Mzee wa kubusti.
Unajua mtu ukiwa na kipaji lazima kuna watu wataongea mengi. Kwa hiyo mwenyewe ana fight kivyake na maisha yanazidi kwenda.
Ana kipaji kweli Diamond Platnumz?
Kipaji anacho mzee. Yaani kipaji anacho hasa, hata ngoma yake ikipigwa sasa hivi hata mtoto anakuimbia. Kabisa. Yaani ana kipaji kile ambacho yani kwa mtu mwingine wa kawaida uwezo kawa nacho. Ni watu wachache sana ambao wana kipaji kama kile cha Diamond Platnumz.
Jamaa kipaji chake ni fresh kabisa.
Kipaji anacho, ni kipaji burudani, alafu kipaji kina ladha nzuri yani. Yaani unasikiliza ngoma mpaka mwenyewe unajisikia fresh kabisa.
Mzee wa foa.
Kabisa, si unajua unaona alivyosebenza hapo nyuma kwenye foa yake, unaona taratibu yani. Na mbali tunazidi kufika malengo, naamini tu inshallah Mungu atazidi kumbless, atazidi kumfungulia mambo, atazidi kusonga.
Sema jamani, mzee wa mauzo sana. Yaani tambo nini, tambo kibao, mara sijui nimenunua ndinga, sijui nakuja na ndege, sijui najenga nyumba na nyumba sijui 500, sijui na nini na nini. Kwa nini anakuwa mwanamuziki wa tambo nyingi sana, misifa sifa mingi sana huyu Diamond Platnumz? Mwanamuziki unakuwa na misifa sifa kibao, kwa nini?
Mimi nachoamini bwana, hiyo ipo kwa kila mtu. Yaani swali mtu akipata pesa lazima huo vitu hivyo lazima avifanye. Unaona? Atanunua gari, atanunua nyumba na vitu vingine vidogo vidogo, ili mradi tu wale walikuwa wanamdharau nyuma aoneshe kwamba mwenyewe naweza, alafu nishavipata na mimi nawaringishia. Ni ipo hivyo tu mzee.
Unapokuwa unaweka wazi mafanikio yako, huoni kwamba kama unawatambia hivi wale maskini?
Kiupande huo sasa sijui nisemaje, lakini kunapohitajika msaada huwa anafanya. Sio kama afanyi, na tunaona anafanya, anatoa misaada sehemu mbalimbali, na sio kwamba hatuoni, tunaona kila siku. Kwa hiyo inafika stage kuna sehemu ya kazi ni kazi, na kuna sehemu ya nani kusaidiana saidiana ni sehemu ya kusaidiana. Nipo hivyo tu mzee.
Kama amekuwa na moyo wa kusaidia sana, kwa nini?
Mimi na imani ukiwa na moyo wa kusaidia Mungu anakuongoza. Ukiwa mtu wa kutoa basi na wewe kitu unapata. Kama mtu akukunja hivi na wewe utakunjiwa mambo yako.
Sema jamaa akitoa lazima aseme nimetoa sehemu fulani. Kwa nini ukitoa lazima utangaze? Yaani anatoa na anatangaza kwamba nimetoa sehemu fulani hela kiasi kadhaa.
Hiyo inakuwa ni kumbukumbu kwamba kuna sehemu fulani niliwekeza, sehemu fulani nilitoa. Kwa hiyo inakuwa yani ni kumbukumbu mtu atakiwa uwe nayo. Hata kama mtu akija kusema Diamond hajawahi kutoa nani msaada, hiyo sio kweli. Wakati kipindi cha nyuma alitoa msaada na akaeleza kwamba nimetoa msaada sehemu fulani na watu wote wakaona. Sasa iweje leo unasema hata kusema kwamba Diamond hajawahi kutoa msaada? Hiyo ina kitu sio fair kabisa. Inakuwa yani kwa mtu mwingine haimuingia akilini bro.
Kuna watu ambao wanamsema vibaya mtandaoni, utakuta mtu ana comment matusi, ana comment neno baya kwa Diamond Platnumz kwenye Instagram yake kwamba Diamond Platnumz acha kuvimba, si Diamond Platnumz punguza misifa. Je, wale watu ambao wanakuwa wanamsema vibaya mwanamuziki Diamond Platnumz, wewe unapata picha gani?
Kwa mimi ninavyoona, tusisemane vibaya kwa sababu mziki ni biashara, kila mmoja anachakarika kwenye nafasi yake. Kwa hiyo tusisemane vibaya tu, yani tuzidi kushikamana ili mradi na sisi wote wasanii wengine wazidi kufika mbali. Unaona? Kwa sababu leo ukisema nikukandie wewe au nikandie mimi, haitoleta maana yoyote. Kwa sababu natakiwa tushikamane, tufike mbali, tufikie malengo. Mungu atatusaidia na Mungu atatunyoshia mambo yetu, mimi ninavyoamini inshallah. Yeah.
Sasa huku kusema na semana vibaya, yani mtu anakusema vibaya, kusema na semana vibaya kunaleta picha gani?
Kusemana vibaya inaleta picha mbovu, yani picha mbovu sana. Hasa kwa mtoto wa kiume. Mnamsema mwenzio vibaya na kuwa yani I make sense, haileti kitu chochote yani. Takiwa mwenzio umheshimu na umpe nanio juhudi zake pale anapofanya kazi nzuri, unaona, unatakiwa umpongeze. Sasa iweje leo mtu anafanya kazi nzuri alafu unakuja unaanza kumuongelea mambo ambayo sio mazuri, inakuwa haipendezi kwa kweli bro. Yeah.
Unakuta kijana kama kijana anaweka bando lake la jelo, anatukana, we Diamond wewe una lolote wewe Diamond unazingua wewe. Yaani bando lako la jelo unamtukana Diamond Platnumz.
Sasa mtu kama anakuwa anakosa kazi za kufanya. Unajua ukaanza kumuongelea mtu kwa mambo mabaya, yani umepoteza muda wako kwa sababu vitu, yani muda huo ungeutumia vizuri, ungekuwa umepata labda kitu fulani. Sasa wewe unatoa hela yako mfukoni, unaweka vocha yako, unaanza kumuongelea mtu vibaya. Yaani wewe mwenyewe mwisho wa siku utaona nafsi yenyewe inakusuta kwanza. Kwa nini mchizi namuongelea vibaya eh? Kwa nini mchizi nisimpe nanio big up pale anapofanya kazi nzuri au kumpa sifa zake pale anapofanya kitu kizuri, mradi maisha yake yaende. Na mimi naamini ipo siku kwa kitu ninachofanya hiki, kuna mtu mwenzangu nyuma naye atakuja atanifanyia mimi na mimi nitasogea mbele. Sasa iweje leo mwenzako anafanya kazi nzuri, wewe unamkazia, na yeye wa nyuma anayekuja huko, anayekuja labda kukuona siku kwenye TV ukiwa unaimba, mimi anakunja tu. Ipo hivyo bro.
Ukiangalia kitendo cha mwanamuziki Diamond Platnumz kusema sema vibaya kwenye mitandao, lakini jamaa hakati tamaa. Kwa nini? Anasema vibaya lakini hakati tamaa.
Mimi kwangu mimi naona ni vizuri sana, bora asikate tamaa, azidi kuendelea mbele. Unaona? Kwa sababu akikata tamaa atakuwa ni ametushusha wote Tanzania nzima. Kwa sababu yeye ndo tunamtegemea kwenye music. Anatusaidia wapi? Mbali huko Marekani, mara leo ipo wapi, mara ipo Sweden, mara ipo wapi, mara ipo wapi. Anafika mbali, lakini kwa kukata tamaa, mimi naomba bro asikate tamaa, azidi kusogea mbele kwa sababu mashabiki wake wenyewe tunamtegemea. Ya kabisa bro.
Unaweza kuniambia wale wasanii wengine wanapokuwa wanaona kasi ya mwanamuziki Diamond Platnumz inazidi kuwa kubwa zaidi, wasanii wengine kuna kitu gani ambacho wanajifunza kwa Diamond Platnumz?
Mimi naamini wanachojifunza ni yani kusikiliza kwanza, kupiga mziki mzuri. Wanachojifunza ni kwa Diamond. Ndio maana sasa hivi wasanii wachanga wamezidi kuinuka juu kwa sababu nao wanatoa mziki mzuri na vijana tunaosikiliza, unaona? Yani ni watu tofauti tofauti. Yani wenyewe tunatamani kabisa na sisi tuingie kwenye music. Unaona? Tuwe tunaimba, lakini kila mtu ana bahati yake na kila Mungu mwenyewe kamwekea kila mmoja na fungu lake. Wewe mwandishi wa habari, mimi niko town nauza nguo, Diamond Platnumz naye yupo na mziki wake, sio akina Ommy Dimpoz, akina Harmonize, ili mradi tu maisha yanaenda na kila mmoja anashika kwenye nafasi yake bro. Ya kabisa.
Simba kama Simba.
Diamond Platnumz 3D 3 Monde bin Rabaha, siku hizo namuita aka Simba bin Laden. Kabisa bro.
Naona mtukuza tukuza kweli.
Mimi namkubali sana, yani kimbota sana msikilizaga Diamond Platnumz tangia Mbagala nini mpaka sasa hivi alipofikia. Ni kweli yani kajitahidi sana. Yeah.
Sawa, inasemekana kwamba jamaa sasa hivi anachoimba akieleweki. Jamaa ambaye aliimba nenda kamwambie sio yule wa sasa hivi mzee wa ukuti ukuti.
Hamna.
Anachukua anaweka wa. Maana yake nini nyimbo hizi sasa?
Hamna, ndo maana nikakwambia pale mara kwanza. Yani mambo anaenda na nanio na dunia inavyokwenda. Unaona, enza zamani kipindi yeye anaanza Mbagala alikuwa msanii mchanga. Lazima aanze na mziki mzuri. Unaona, mziki wa kufanya kitu ambacho labda watu lazima wamsikilize. Unaona, ndo pale Mondi mtu akamwambia kufanya Mbagala, watu wakazidi kumsikiliza, wakapenda mziki wake. Unaona, akaja Sunena akamwambie, unaona, akaja nyimbo zingine zakaanza kuzitoa, yani watu tukawa tunazikubali sana.
Ndio maana mpaka leo sisi hatuwachi kumpenda Diamond Platnumz. Yeah.
Au sio?
Yeah, kabisa bro.
Sawa sawa. Unampa nafasi ya ngapi kwenye muziki?
Diamond ni nafasi naompa mimi kama Kaboy Mtumbadi, yani nafasi nambari 1 bro.
Kaboy. Namba 1.
Namba 1 kabisa. In Tanzania eh.
Diamond. Hapana bwana.
Wasanii wote sijaona bro.
Acha mambo yako bwana.
Ni wa kwanza Diamond Platnumz, wengine ndo watafuatia.
Wakina nani sasa?
Wasanii watafuatia
Sikiliza, mimi ningeomba unitajie msanii namba 1 mpaka wa mwisho.
Mpaka wa mwisho.
Namba 1 nani?
Namba 1 mimi nampa Diamond Platnumz.
Namba 2?
Namba 2 nampa brother kabisa Alikiba.
Namba 3?
Namba 3 nampa nani? Rayvanny.
Rayvanny. Namba 4?
Namba 4 namwachia mwenyewe Harmonize.
Harmonize namba 4.
Namba 4 anakaa pale.
Kwa nini Harmonize asingekuwa namba 1?
Kwa Harmonize kwa namba 1 kwa mziki wake, yani kusema kweli hapana. Lazima yeye akae nafasi namba 4 kwa sababu kuna magwiji walimtangulia, alafu ana mziki mzuri. Naye ana mziki mzuri tunausikiliza, ila tunampa nafasi namba 4 kidogo akae.
Sawa sawa. Sasa bwana Diamond apunguze misifa mwanangu, mabouncer nini? Apunguze misifa Diamond Platnumz, mabouncer kibao.
Hamna bro, unajua nini? Yaani ukiwa una kitu, ukiwa una fedha. Yaani unaweza ukaona unaenda sehemu hivi, wewe usipite. Watu wote kwa sababu wewe unajulikana, kila mmoja ataka kukaa, mara mwingine ataka picha, mara mwingine ataka kuchomolee, mara cheni, mara mwingine ataka kuvua eleni, mara nini. Sasa lazima uwe kidogo na wababe.
Zile sifa kuvimba.
Hamna, sio sifa bro. Yaani vile ukiwa nacho wewe unaweza ukafanya yani. Hadi wewe mwenyewe unaweza ukafanya.
Wewe unatamani uwe na mabouncer hapo nyuma hapo. Uzingire.
Kwa sasa hivi bado. Labda naamini nikiwa na fedha na nitahitaji mabodyguard kwa ajili ya ulinzi zaidi.
Bwana shukrani sana.
Asante sana bro.
Jina nani?
Jina naitwa Alhaji K Kaboy Mtumbadi.
Au sio?
Bro.
Kutoka Wasafi.
Kabisa WCB. Kwa Chibudi Chibudenga huko.
Sawa sawa.
Kabisa bro.
Pamoja sana.
Pamoja sana brother.
Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.